Nikikwambia utafute tofauti kati ya hizi program mbili unaweza kupata tabu, lakini tofauti ni kwamba hii ni NK na hii ni Windows, na zote zinafanya kazi sawa. Kwenye NK tumeangalia mara iliyopita, nikaandika VLC nikabonyeza OK, itafungua VLC. Lakini pia sasa hivi tumeweka kila kitu, hata umbo ukitazama inafanana. Wow. Sio hivyo tu, hii browse nikija hapa nikimwambia labda kwa mfano chochote kile ambacho nataka kufungua, labda hii text, kwa sababu hii ni run na run kazi yake ni kufungua vitu mbalimbali, picha, video, chochote unachokihitaji. Sasa hii nini? Hii ni project tumeandaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafunzi wetu wanajifunza programming hivi sasa, kutengeneza program mbalimbali za kompyuta. Sasa programming ili uelewe, unahitaji ujibebeshe mzigo, tengeneza project fulani. Kwa kusaidiana, tutatengeneza project, tutachukua project fulani tutaitengeneza pamoja ili tujifunze vitu mbalimbali. Angalia, project inayokuja baada hii itakuwa ni hii. Hii ni image viewer. Inafanya kazi ya kufanyaje? Kuonesha picha. Nikifungua sasa hivi nikachagua picha yote, kwa mfano cheti.png, nikimwambia okay, utakuta hiki cheti kimefunguliwa ndani ya program. Lakini hapo ukija juu umekuta imeandikwa nini? NK Image Viewer. Tutaenda kwa mfumo wa project ili tuimarike zaidi. Twende. Okay, njoo tuendelee na somo letu. Tutachukua vitu mbalimbali, tumerejesha program hii, ndio program ambayo mara mwisho tumeitengeneza. Hizi ni kodi za awali. Njoo tuongeze vitu mbalimbali. Nini tunaongeza? Kwanza nataka tuseti ile umbo. Tutaanza na umbo, umbo liwe sawa. Kwa hiyo tuseti umbo. Video hii inawezekana ikaangalia umbo zaidi. Kuliseti. Kuna kodi za ziada, maana yake umbo na kusudia nini? Kuweka kila kitu kilichokuwepo hapa, maandishi mpaka hizi button zote. Njoo tuangalie. Hapo tutatumia box kawaida, ila katika umbo, katika box sasa hivi tunatofautisha. Kuna box ambayo inakuruhusu kuweka vitu katika maumbo ambayo unahitaji, tofauti na ile box yetu ya kawaida ambayo ilikuwa ni box gtk box new. Sasa hivi hatutumii ile. Sasa hivi tutatumia box inaitwa fixed box. Fixed box inakuruhusu kuweka vitu kwa umbo ambalo wewe unahitaji. Yaani mfano hizi button umeziona zina maumbo tofauti, si ndio? Kwa sababu nimetumia GTK hiyo fixed box. Lakini pia fixed box inanipa option ya kucontrol button ikae wapi, tofauti na box ya kawaida. Kwa hapa nitaambia GTK, kodi yake ni GTK fixed new. Kama kawaida tutaandika fixed new, hii inaitwa ni fixed. Haihitaji kitu chochote ndani, anasema ni void. Kwa umemaliza mpaka hapo. Tuongeza nini? Button ipo, tuiweke button ili isije katugia error. Tutaambia ni k button. Sasa GTK button new ya aina zote. Hii inajulikana. Okay, nataka tuiweke nini? Button hii itakuwa ni ile ya okay, kwa itakuwa ni with label kama kawaida. Tutaambia hii ni okay. Hiyo ni button ya kwanza. Tuna button ya cancel na browse. Kwa tutachukua hizi button, tutaweka hapa button za ziada. Kwa hapa nitamwambia button 2, button 2 na tutaweka button ya tatu ni nchi nyingine ambayo ni browse. Tumemaliza. Ndio tuzifungue zote hizo. Copy paste kwa sababu muda hatuna na masomo yanajirejea, si ndio? Kwa sio magumu. Namba 3. Okay. Hii hapa itakuwa cancel, cancel na itakuwa browse, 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 browse. Alafu kuna vinukta vinukta vitatu. Tumemaliza upande huo. Nini kilichobaki? Tuseti ukubwa. Kuna entry hatujaiweka, kwa hiyo ndio tuweke na entry. Entry itakuwa sasa gtk entry new. Hii ni void. Tumemaliza. Ndio sasa tuweke tupangilie muonekano. Na sasa hivi kama nita print utakuta button imekuja kawaida, si ndio? Hii window imekuja kawaida. Ndio tuipangilie sasa muonekano wake. Tuongeze box kwenye window kwa hapa tuambia gtk container kama kawaida. Add gtk container add, ambayo ndani kuna gtk container tena. Kisha tutasema nini? Hapa nataka tuongeze kwenye app, tuongeze box. Basi tumemaliza kwa hapa. Sasa hivi box limeingia kwenye nini? Kwenye app. Kwenye app. Na ndio tucheze na ukubwa wa window yetu kwenda kwa gtk window kabla tujacheza na box. Window Set default size, set default size nini? GTK window, GTK window up, kisha itakuwa nini? Ukubwa wake ni 400 kwa 175. Ukiufuatilia utakuta mwisho unaishia hapo. Kwa hapo tumeseti ukubwa wa window. Na sasa hivi kama utaitoa hapo utakuta ina ukubwa huo. Program yetu ya hapa. Window iko sawa, umeona? Tumeanza kuseti window. Okay. Njoo sasa hivi tuweke nini? Tuweke button. Kupaki button sasa hivi tutaweka button kwenye nini? Kwenye window, na window yetu inaitwa fixed. Kwa hiyo itakuwa nini? Inaitwa GTK fixed, kodi yake ni fixed put. Put maana yake weka, kwa maana yake unaweka unachokitaka. Kama kawaida utaelekea utasema GTK fixed, kisha utataja kwa kitu hapa tunakusudia ambapo ni fixed, kisha utataja window husika. Kwa hapa tutaambia GTK fixed fixed fixed, tunakusudia hiyo window ambapo kwa hapa ni box, of course, so fixed ni box. Mimi sijaita fixed, ni box. Kisha utataja unachotaka kuweka ndani. Hapa nataka niweke ndani yake kitu cha mwanzo ni entry. Kwa entry. Okay, kama kawaida kuna sasa hapa kuna tofauti. Hapa hakuna zile sijui space, sijui expand, sijui nini, hapa hazipo. Hapa kuna urefu na upana. Yaani hii entry ikae umbali gani kutoka mwanzo wa application. Application yetu si application ni hii. Kutoka hapa mpaka chini ni 175. Kwa pima nataka ikae ngapi? Nataka ikae hapo sawa huu. Kwa piga mahesabu itakuwa kama ngapi? Kama si 70, si 90, utaangalia hapa. Hapa ni kama 80. Vipimo sisi tulivyoandika vipimo vyapo. Kwa tuna hapa tupo kwenye nini? Kwenye entry. Entry hapa ni 65 kwa 80. Namba ya mwanzo ni upana, yani kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia. Na namba ya pili ni urefu, juu chini, juu chini. Kwa kulia kwenda kushoto ni upo mbali, hiyo entry hapa ilipo ni umbali wa 65. Kwa hapa tunaambia 65, na hapo pembeni yake urefu kuja chini ni 80. Sababu yote kwa yote inafika 175. Tumeongeza entry, tuongeza nini tena? Button GTK, kwa chukua hii copy paste. Kuna haja somo kwa refu wakati vitu vyenyewe ni vile vile. Hapa tuongeza button. Nadhani hapo unaona kodi yake, si ndio? Hii button ya okay ya mwanzo 95 kwa 130. Kwa hapo itakuwa 95 130. Na button, kuna button ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa tuna button tatu. Button ya pili ni 190 kwa 130 hiyo hiyo. Na button ya tatu kwa sababu sawa ni mmoja. Na mwisho button ya tatu ni 290 kwa 130 sababu urefu ni mmoja, 130 kwa sababu hii ni urefu. Kwa sababu ukiwasha utakuta hizi button zifanyaje? Zimekaa hapo. Utakuta tumeweka button hizi hapa. Kilichobaki ni kwamba button zinaonekana ziko hazijakaa kama zile zetu, si ndio? Hizi ndefu ndefu. Trick nyepesi tu kufanya ndefu ndefu ni kwamba katika haya majina piga space. Pap pap pap. Utapiga space ya browse. Okay, utawezaje kuweka sawa? Sawa, hakikisha zinakaa sawa hapa ili kuhakikisha vyote vinakaa sawa. Kwa hapa urefu ni urefu wa browse, naweza kwa urefu wa browse. Kwa mwenyewe utachagua urefu, unataka urefu wa nini? Mimi nataka urefu wa browse, browse ndio neno kubwa kushinda yote. Okay, nitaweka kati, nitapunguza. Basi, Run sasa hivi. Utakuta urefu umefanyaje? Button zimerefuka kiasi fulani. Okay, bado hii entry tunataka tuiweke iwe na ukubwa maalum. Kwa hiyo tuende kwenye setting, huku chini tutaweka sehemu ya setting huku. Sababu ni vizuri kaandika ili uelewe kinachoendelea. Settings. Katika settings tunataka tuanze na hii entry. Hii entry na code inaitwa GTK entry set nini? With char. With char manake anakuruhusu kuseti ukubwa wa au urefu wa hiyo entry, urefu wa entry. Utaambia GTK entry Entry of course, sababu jina ndio hilo hilo, entry, kisha nitaweka ukubwa wake. Tulipima ilikuwa ni 70, ilikuwa ni 50. Kwa hiyo 50 urefu wa chari husika, yani kutoka hapa mpaka hapa. Run, utakuta entry imezidi urefu sasa hivi. GTK entry set with char GTK entry entry. Anza tuangalie anasemaje. Tumekosea kwenye jina, ni entry. Mimi nimeandika nini? Entry hii hapa. Okay, run. Utakuta ukubwa umefanyaje? Umezidi. Kwa ukiandika kitu unaweza kufanya unachokitaka. Sasa hivi button of course hazina kazi isipokuwa ya okay. Tena hiyo mbona tujue herufi hiyo. Okay, kwa nini inafanya kazi? Kwa sababu tulitengeneza kabla, unakumbuka. Nini kinafuata? Kinachofuata sasa hivi ni haya maandishi. Haya maandishi yanaitwa label, au unaweza kuweka kupitia label. Njoo tuweke label. Kwa hapa tuongeza kitu kinaitwa label. Label. Tuna label ngapi hapa? Hapa tuna label hiki pia tumeweka label 1 2 3. Na label tatu. Kwa tuna label ya kwanza. Tumemaliza. Tuna label tatu. Tuziorodheshe. Kwa hapa itakuwa label sasa GTK label new. Ndani utaweka label unaikusudia. Kwa sababu utaweka maandishi ndani. Of course huwezi kuona bila kuweka maandishi, kwa lazima tuweke maandishi. Maandishi ya mwanzo ni hii. Tutaanza na hii. Hii ndio umeona. Ambapo hii tulichoraje? Hii ni ujanja tu. Tulichora mstari, mstari, enter, mstari, ya. Kwa hiyo itakuwa mstari 1 2 3 4, weka mrefu kidogo. Sababu ile ni kidogo. Mstari wa hapo weka backslash n, maana yake ni enter. Baada ya hapo weka mstari usimama, kisha piga tena mstari kama hiyo 1 2 3 4 4, ya itakuwa 5. Mwisho weka mstari mwingine huu. Kwa hapa sasa hivi ukiprint utakuta ni mstari umesimama. Njoo tuangalie, njoo tuiadd hii window, hii container, tuambie GTK container. No, hapa tutaadd hii label kwenye GTK fixed box. Kwa nitakuja hapa nitaambia GTK put label au label. Usawa wa label ya mwanzo ni 10 25. Kwa hapa itakuwa 10 na hapa itakuwa 25. Run. Ya, tumepatia, kwa hiyo itakuwa iko sawa, umeona? Ila tu hapa imeingia huko, utapiga space, piga space. Ni ujanja eti. Ya, programming ni akili, ndio maana nakwambia programming inakusaidia kufanyaje? Kunoa akili, kwa sababu inakupa fikra ambazo ziko out of the box. Okay, kwa sababu ukipiga utakuta imekuja iko sawa. Programu yetu hapa imeanza kupendeza, ila tu mstari wa juu wa pili unaonekana kama umejaa, umezidi sana. Kwa sio kesi, inaweza tukaupunguza. Kunaonekana huu ni mrefu sana huu wa kwanza. Ya, iko sawa. Kilichobaki hapa ni neno open. Kwa hiyo ni label nyingine ya pili, nitaambia label 2 copy paste sawa sawa label, ambapo hii imeandikwa nini? Open, open. Kwa hapa taka open. Na label ya tatu ni haya maneno haya. No, label ya pili ndio haya maneno. Kwa label ya pili ni haya maneno. Njoo tuweke haya maneno. Haya maneno yameandikwa type the names nini. Unaweza mimi nimeandika Kiswahili, kwa unaweza kaandika Kiswahili ukihitaji. Andika chochote kiufupi kitafunguliwa. Kwa mwenyewe utaandika unachokitaka, si ndio? Kitafunguliwa na kompyuta. Okay. Ngana mstari unashuka chini kwaje? Tumesoma of course, hiyo ni backslash n. Okay. Tumaliza mstari wa pili, ndio tuweke lebo ya tatu. Lebo ya tatu ni neno open. Open. Kwa hapa tumeweka lebo ya tatu. Ndio tuadi zile lebo huko chini. Kwa hapa lebo ya kwanza tumeiadi.
Ya pili, hii ni lebo ya pili, ambapo lebo ya pili usawa wake ni 60 25. 60 25 ile ile, kwa baada kwa 60 25. Na hii ya tatu itakuwa ngapi? Ya tatu itakuwa 10 80, 10 80, 10 80. Njoo tuprint tuangalie. Ya amekaa sawa. Kwa hiyo utaandika maneno unayohitaji hapa na open hapa. Usisahau zile nukta mbili, kwa hapa nukta mbili katika open kuna nukta mbili hizi hapa. Okay, na katika neno computer mwisho kuna nukta. Run. Mpaka hapo iko vizuri, si ndio? Okay. Njoo tuondoshe hii ya kuzoom na tuandike jina hapa. NK run. Kwa hapa nitaambia tuende kwenye setting, nitaambia gtk window set. Ukiona maneno haya juu umekosea kitu, kuweka sawa ili maneno yako, kwa sababu yanakusaidia kuandika. Set resizable. Kwa hiyo ni gtk window window up. Hii ni boolean kwa maana itakuwa ni false au true. Mimi nimwambia false kwa maana hamna nini? Hamna ku reset. Chingine tumesema nini? Chingine tulisema jina. Kwa hiyo gtk window set nini? Of course sijamaliza, ni set title. Title itakuwa hapa, kuna vitu vingapi? Kwa kuna vitu viwili, gtk window up na jina, ambapo jina hapa tuliita nk run. Run. Window yetu hapa, run yetu hapa, na run hii iko hapo. Ukiweka utakuta zina mfano ziko sawa sawa, zimepishana kidogo kwa hapo, kwa maana utaangalia imepishana upande gani, unaweza ukazidisha kidogo kama asilimia kadhaa. Okay. Tunataka ikirun irun kutokea nje, irun kutokea kati, kwa nitaambia gtk window set position. Tunataka ikirun irun kutokea kati, anasema jina, kwa maana kuna jina gtk window na position. Gtk window na position yake ni gtk pose win, no, ni gtk win win kisha pause kisha center. Hii hapo imekuja. Tumaliza kwenye setting, bonyeza run. Wow, nk run na ina uwezo wa kufanyaje, wa kukua, na tayari iko tayari kufanya kazi. Kwa bado button za browse na cancel ifanye kazi. Program yetu kwa sasa iko vizuri. Fungua run, fananisha, zinafanana eti. Ili somo lisiwe refu, tukutane somo lijalo. Asanteni. Maana somo lijalo litakuja nini? Somo lijalo tunatengeneza code, tunaweka code kwenye browse na cancel. Kwa sababu ifanye kazi sasa hivi, kwa sababu kufanya cancel hapa inafanyaje? Inaondoka. Asanteni.